Katika timu ambazo zimeingia fainali ya CAF ziko 4, Wydad, Ahly, Raja na USM Alger pamoja na Young Africans. Ni timu pekee kutokea Tanzania ambayo inashindana na Waarabu hao watatu katika kuwania taji la Afrika. Kwa hiyo nikwambie mashabiki wa Yanga, sisi tunajua, ndio maana tumekuambia kwamba Nabi kama hajafanya sabu, sisi tunajua ni mtego. Na ndicho kilichotokea. Fisto akiingia dakika zile za mwisho mwisho kabisa, lakini tuliamini kwamba ataenda kukifanya kikubwa ambacho mashabiki wa Yanga kama hivi tunavimba, tunachukua pointi 3 na tunaenda kumpasua mtu tarehe 28. Kuna makosa mengi sana ambayo mchezaji wetu Clement Mzize ameyafanya. Sisi tunajua mpira na tunaangalia kila siku na tunajua uwezo wa Fiston Mayele. Tuliamini kwamba nafasi ambazo anacheza nazo Mzize, kama angezipata Fiston tunaweza kupata ushindi na wananchi tukashangilia. Limetokea hilo ambalo nakwambia hapa. Mzize amepata zaidi ya nafasi zisizopungua 4, ameshindwa kuscore goli. Fiston ameingia na nafasi ya kwanza anawainua wananchi, ambayo hii mechi tulikuwa tuimalize muda mrefu sana. Tumepata penalty pale, lakini mimi sijui waamuzi wetu, tunajua sitaki kuwagusia sana kwa sababu najua ukiwagusia hao lungu linatoka kwa upande wetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepata matokeo kwa sababu tuna kikosi bora. Young Africans sasa hivi tunavyozungumza ni Man City ya Bongo.
Pep Guardiola.
Una wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakaingia wakaamua matokeo. Nimemwonyesha Mzize hajanilipa, nimetoa Mzize nimeitia Fiston. Hao wote unaona hapo wameruka, wameshangilia na wamefurahi kupitia Mayele. Kwa hiyo nikwambie tu tuna kikosi kikubwa, na ndio maana sasa hivi unapotuona tumechukua ligi kuu, tayari tushatangaza ubingwa. Tupo fainali ya shirikisho, tupo fainali hii ya Azam unayoiona. Nitume salamu kwa wapinzani wetu USM Alger. Sisi tunaitaka hii mechi kuliko hata mechi hii ambayo tumeicheza leo. Yaani ukizungumzia katika mechi ambazo tulikuwa tuko tayari tukose ligi kuu, achukue mpinzani wetu ubingwa wa nchi, lakini hii tuje kuweka rekodi ya Afrika Mashariki, sio Tanzania. Hii Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yoyote ambayo imechukua ubingwa wa shirikisho hata Champions League. Kwa hiyo nikwambie tulikuwa tunahitaji hiyo mechi ambayo unahitaji hata 28 kuliko hata mechi hii. Kwa hiyo nikwambie tunaenda kujipanga sisi hapa unapotuona hapa sasa hivi. Tunarudi Dar es Salaam, lakini kuna baadhi ya sehemu nyingi tunapitia. Na mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, mwenye kufanya lolote Yanga, tunajua sisi. Tunajua sisi tunakupitia. Mechi ni tarehe 28, lakini tuna sehemu nyingi za kupitia kuhakikisha Yanga Afrika tunaenda kuchukua ushindi wa zaidi ya goli 3. Tunajua sisi tunapojua. Lakini mimi niwaambie mashabiki wa Yanga tunajua tunachoenda kukitafuta. Hata hao ambao wananipitia kupitia hizi media wanajua tunaenda kutafuta nini. Niwaambie mashabiki wa Yanga, hii tumetoa fursa kwa wapenzi wote wanachama, mashabiki wa Yanga, mwenye kufanya lolote Yanga iweze kuchukua pointi 3 na magoli 3. Afanye, ni ruksa tumeruhusu. Ambaye anajua kwamba anaweza akafanya lolote, Yanga tarehe 28 tukachukua magoli 3 na tukapata ushindi pale. Yote afanye. Tunataka, kwa nini nimezungumzia hivyo? Tunataka tuimalize mechi ya tarehe 28 tukiwa tunaenda Algeria. Twende kuimaliza hii mechi. Ni kweli hamna tabu pamoja.